Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mpya kuwahi kufika Zanzibar, lakini sisi ni nchi ya tatu kuwahi kupokea ndege kama hii katika bara la Afrika. Kwa hiyo ndege hii ni version mpya inaitwa Airbus A350-1000 ambayo inaweza kuhudumia zaidi ya abiria 400. Kwa hiyo tumepokea leo hapa na wenzetu wa Ethiopian Airlines, na hii ni miongoni mwa juhudi tu za serikali kuhakikisha kwamba tunakuza sekta ya utalii na sekta ya anga kwa upande wa Zanzibar. Mimi nafikiri natoa ishara ya neema kwa Zanzibar. Sisi katika kipindi cha mwezi mmoja hichi tuliwahi kupokea ndege ya mwanzo ya Fly One kutoka Moldova, Eastern Europe. Tukapokea shirika la ndege la TUI just wiki iliyopita tu ambalo linatoka Netherlands, lakini leo tumepokea ndege kubwa kama hii. Tunaona kwamba namna gani kiwanja chetu kinavyokuwa, lakini sekta ya utalii inapokuwa katika kisiwa chetu vya Zanzibar. Kwa sasa tunapokea zaidi ya milioni 2. Tunatarajia mwaka huu kasi itakuwa kubwa zaidi. Tuna growth zaidi ya asilimia 30 baina ya robo mwaka iliyopita ya mwaka uliopita na mwaka huu. Kwa hiyo juhudi ni kubwa tunazifanya kama serikali pamoja na viwanja vya ndege pamoja na kamisheni ya utalii, na tunatarajia kasi hii itaendelea kukua kwa upande wa Zanzibar.
Kweli ni kubwa na ina nafasi sana za miguu na pia inachukua abiria wengi na experience yake ni nzuri sana kwa kweli. Unapokuwa umekaa unakuwa relax na wala kwa kweli huumii. Nafasi iko kubwa na tumefarajika sana kuweza kuja na ndege hii. Na kusema kweli ni mara ya kwanza ndege ya aina kama hii ya Airbus hii kufika Zanzibar, na tumefarajika sana kwa sababu ndege hii itakuwa inachukua abiria wengi sana na tunaweza pia kuweza kuchukua na kukaribisha wageni wengi, na kama mnavyoelewa Ethiopian Airlines inakuja almost kila siku, na hii imeweza kutanua wigo wa kuweza kuboresha aina ya ndege ambazo zinakuja na kiwango cha wageni ambayo inachukua.
As I mentioned earlier, so our goal in acquiring state-of-the-art technology, new aircrafts, is improving the service for our customers, in addition to our goal to improve tourism in Tanzania by bringing more passengers and tourists.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.